Mwanamke, wewe ni jasiri.
Karibu Uhondo Online TV. Mimi ni Omari Hassani. Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ameweza kuweka chapisho katika ukurasa wake wa Instagram ambalo linawagusa wale wenye kuzusha taarifa zinazozua taharuki ndani ya taifa. Amesema hivi: hili taifa tutaacha lini kupenda umbea, majungu na uongo? Na hata kama hakuna taarifa mbaya bado tunalazimisha tu ziwepo. Unaambiwa kabisa sio kweli, we bado unabisha tu, ulazimishe ni kweli. Ona sasa, ukitumia akili kidogo tu utagundua hata safari zinazosemwa ni za utalii na wala sio za matibabu. Ndani ya siku mbili ameingia Kenya, Nairobi Hospital. Ndani ya siku mbili hizo hizo kafikishwa South Africa. Ndani ya hizo siku yuko India na sasa Germany. Haya ni matibabu au utalii? Hebu tuombeane mema, hebu tamani jambo jema kwa mwenzako. Huu ni wakati wa kushare habari njema na wala sio kuongeza hofu na taharuki. Hebu tuombe familia zetu, hebu kila mtu atafakari mahusiano yake binafsi na Mungu. Hebu wajulie hali ndugu zako walioko vijijini, na kama una njia ya kuwasaidia, hebu fanya jambo la kuwapa faraja. Ikiwezekana tafuta hata watu uliosoma nao wajulie hali, badala ya kupoteza bando lako kusambaza na kuulizia uzushi. Biblia inasema shetani ni baba wa uongo. Nina wasiwasi atakuwa na watoto Tanzania. Hilo lilikuwa ni andiko la aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda juu ya taarifa ambazo zimekuwa zikienea mitandaoni, zimekuwa zikizua taharuki kubwa miongoni mwa watu juu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Joseph Pombe Magufuli. Na hapo jana Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa aliweza kutoa taarifa iliyoweka wazi juu ya hali ya Mheshimiwa Rais.
Mwanamke, simama.